Ni bustani inayojulikana kama Michuki Park, japo ni wachache wanaoijua ilipo hapa jijini Nairobi. Bustani hii ilianzishwa na marehemu John Michuki ambaye alitaka kunadhifisha mto Nairobi kwa kupanda miti kando kando mwa mto huo. Hata hivyo, wafanyabiashara na mabwenyenye wa jiji hili walipanyakua na kupafanya kama maeneo ya biashara za kibinafsi, huku maeneo mengine yakiwa mamia ya karakana za magari. Hata hivyo, baada ya serikali kuu kuchukua baadhi ya huduma za jiji la Nairobi, halmashauri ya kutunza misitu nchini KFS ilichukua jukumu la kulinda msitu huu mdogo uliokuwa umegeuka kuwa eneo la biashara haramu. Baadhi ya wafanyabiashara kwenye bustani hii wamefurushwa.
Tulikuwa tunafanya kazi ya boti na mechanic, na sasa mambo ya serikali imeingililia hapa, na tulikuwa natoa ushuru ya kulipia hapa kidogo kidogo. Sasa hivi imekuwa kubaya, kila mtu anajipanga sehemu zenye anaenda.
Hii Ministry ya Forest imekuja kubadilisha huku, inataka kufagia, itengeneze huku kuwe kuzuri, na wametuambia for the future tunaweza rudi kwanza, tuondoke kwanza, kufagiliwe kukae safi.
Lengo kuu likiwa ni kuwaondoa wafanyabiashara wote ili kutoa nafasi ya kunadhifisha upya bustani hii ya Michuki.
We have just commenced operations of clearing all illegal structures and also removing the containers encroached on the back.
Nataka na hiyo forester, hiyo Michuki Park, hiyo watu wa Nairobi wote wanakuja kujienjoy wapi? Kujienjoy hapo. Kuwe na mikakati, kuwe na parking nzuri, kuwe na mashoo mzuri, kuwe na stima. Na ukiangalia unaona activities zote zinaendelea, na from there the community of this area wa benefit na Michuki Park ama Michuki Forest wa benefit. So kila mtu wa benefit kwa sababu ukiangalia town kumekuwa congested sana, hakuna pahali ya kupumzika.
Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko kwa ushirikiano na mwana mazingira mkuu wa KFS Julius Kamau walitembelea mradi huu wa bustani kutathmini jinsi mabadiliko yake yanaendeshwa.
So we have then decided, because it was Mazingira Park, we have decided to, in memory and honor of the late Michuki, who was the Minister for Environment and did a lot of cleanup of the Nairobi River, to have this park dedicated to his memory and renamed Michuki Memorial Conservation Park.
Kuna lengwa kuundwa maeneo ya kutembelea kwa miguu ili kuona msitu huo, kuwekwa viti vya kupumzikia na ukuta kuuzingira msitu huo na kuweka maafisa wa ulinzi kabla ya umma kuruhusiwa kutembelea eneo hilo. Kwa Wakenya au wana mazingira ambao hupenda maeneo yenye miti na utulivu, basi haya yatakuwa mandhari yao. Ni bustani iliyoanzishwa na marehemu John Michuki kwa lengo la kunadhifisha na kurembesha jiji la Nairobi. Mipangilio iliyoko sasa ni kuhakikisha kwamba bustani hii imerejeshewa hadhi yake na ndoto ya Michuki imetimizwa. Dennis Matara, K24, kutoka kwa bustani ya kumbukumbu ya Michuki, Nairobi.